Karibu sana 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 mtazamaji wa Aggrey Media kuweza kujipatia habari kemkem, kupiwa ni michezo, burudani, lakini pande zima za siasa. Sisi hapa tunaruka nayo kama kodi namba moja ya kujuza wewe mtazamaji wetu kipande wa kitaifa, kimataifa. Basi sisi hapa ukidondoka tu na sisi tunakudondokea, tunakupeleka mjini kuweza kujulikana zaidi kwa zaidi. Lakini leo hii on to the next one, basi tunaenda kuangazia ngoma mpya ya bidada Phina akimshirikisha Rema Willy Paul Msafi kutoka kule nchini Kenya. Ikumbuke bwana Willy Paul alikuwa na tofauti kidogo na Watanzania kuhusiana na kile ambacho aliweza kufanya katika show mojawapo ambayo aliweza kuleta tafrani. Lakini bwana bidada Phina ameweza kudondoka na ngoma mpya akimpa shavu bwana Willy Paul Msafi kutokea kule Kenya. Unajua ni nini ambaye ametokea na nini ambacho amekisema hao wasanii wote wawili baada ya kuachia tracklist mpya hiyo? Basi baki nami mwanzo hadi mwisho kuweza kujuza kile ambacho Phina ameweza kukizungumza baada ya kuachia ngoma mpya, lakini pia Willy Paul Msafi nini ambacho anawaambia Watanzania kwa kile ambacho aliweza kifanya katika kipindi kile cha nyuma. Basi usahau kusubscribe, kulike na comment tubako pendwa Aggrey Media pekee ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kujipatia habari kutoka hapa Aggrey Media. Kwenda upande wa YouTube basi andika neno Aggrey Media kwa herufi kubwa, lakini pia subscribe, like na comment, lakini pia pata wasaa, angalia, tizama kazi ambazo mimi nakuburudisha bana na kuelimisha, lakini pia nakupa kile ambacho wewe unastahili. On to the next one. Basi tunatua bana kwenye industry ya Bongo Flava moja kwa moja tunatua kwa bidada Phina. Phina bwana ni bidada ambaye anahaswa kweli kweli kwenye mziki wa Bongo Flava, akifanya vizuri kweli kweli katika ngoma kadhaa, lakini jana na leo bwana ameweza kutushtusha kidogo baada ya kuachia ngoma yake mpya akimshirikisha Willy Paul Msafi, lakini watu bwana wamemjia juu sana wa Phina wakimuita msaliti. Kwa nini anampa airtime Willy Paul? Kwa sababu yeye aishatukataa wa Tanzania, akatukataa kweli kweli, akawakataa wasanii wetu. Imekuwaje umemfanyia ngoma, umemshirikisha kwenye ngoma yako? Basi kwa tumsikie mwenyewe Willy Paul anasemaje. Yeye anakwambia hivi, najua kuna matukio yametokea hapo nyuma ambayo yamwatia hasira na yametugawanya kwa kiasi chake. Understand your frustration. Ila sisi wa Kenya ni kama ndugu waliofuatana kwenye familia. Yaani ni lazima tuzinguane na kwenye mambo mengi, ila katika haya yote naomba tukumbushane vitu vichache. Let us not lose focus on what entertain us. Focus on the music. Yeah, kwambia mziki, kwa sababu mziki hauna mipaka. Uzalendo sio utimu. Mimi sio muumini wa timu. Msinilazimishe kuchagua upande, cause I will always choose music, kwa sababu hata nyinyi mmenipenda kupitia mziki. Music now is a team, no limit, no boundaries. Kwa hiyo amemaliza hivyo akisema bana, let and leave me nyash out of this please. Kwa hiyo dada Phina bwana ameweza kutupa makavu kweli kweli makubwa na kuweza kuambia kwa jibu mashabiki ambao wamemfikia juu kweli kweli bwana Willy Paul Msafi kwa kile ambacho amefanya collaboration na msanii kutoka Tanzania. Lakini kwake Willy Paul Msafi naye pia akaweza kutuidondoshia pale Insta story yake ujumbe mfupi kweli kweli kuhusu Watanzania. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, msidanganywe na eti nina chuki na nyinyi au wasanii wenu. Sisi wote mandugu na I need each other but what I want all in dharau. Alinidharau msanii wenu, alikuja kuniletea dharau hapa home, nikakataa na bado nitakataa tu. Akabadilisha story na kusema kuwa nawachukia Watanzania, mimi sina chuki na Watanzania. I love you all brothers and sisters. I have a song with Talent Phina drop this week. Kwa hiyo unaweza kuona bwana licha ya kwamba bwana watu wamerusha madongo, lakini bwana Wameweza kujitetea, wanasema wanaachia ngoma yao wiki hii. Kwa hiyo tusubiri tuone ngoma ambayo wanaachia ni nini ambacho mashabiki wa muziki mzuri, mashabiki wa Phina wataipokea kwa mikono miwili au watamkataa Phina, kwa sababu bwana Willy Paul alishachafua hali ya hewa hapa Tanzania na kuweza kufanya vurugu katika show moja hapo pale Nairobi na kuweza kumfanyia vurugu Diamond Platnumz, lakini pia kwa wasanii wengine ambao walikuwa wanatarajia kuweza kupanda katika stage ile ya kuweza kuperform katika shughuli kubwa kabisa ambayo waliitwa katika shughuli za kimuziki. Lakini Willy Paul bwana amesema yeye bwana hana bifu na Tanzania, ila msanii wenu alimdharau na mimi nikamdharau. Kwa hiyo waleteana kiburi, mwisho wa siku mshindi akaonekana Willy Paul bwana ameshinda, ameweza kufanikiwa Simba la Masimba asipande kwenye stage, lakini leo hii anakuja na ngoma mpya dhidi ya Phina. Kwa hiyo mashabiki wa Tanzania tukampe support bidada Phina pamoja na Willy Paul, tusahau yaliyopita, tugange ajayo kama alivyotuambia Phina bwana. Always lazima tuzinguane ili tuwekane sawa, na yeye aamini kwenye swala zima la timu sijui la nini, lakini anajua mziki bwana hauna vikwazo vyovyote, hauna limiti ya aina yoyote. Tukutane wakati mwingine. Mimi jina langu Agrey, usahau kusubscribe, kulike na comment, tubaki pendwa Agrey Media ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kujipatia habari kupitia upande wa YouTube channel yetu.